Sekta ya usafirishaji ndiyo uti wa mgongo wa uchumi wa nchi yote. Na kwa kulijua hili, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka kipaumbele cha kipekee katika sekta ya uchukuzi na usafirishaji. Na kielelezo tosha nyote mnameona ni ujenzi wa reli ya kisasa SGR ambayo imeanzia Dar es Salaam, imekwenda Dodoma, Dodoma Tabora, Tabora Kigoma, Tabora Isaka, na juzi tu tulikwenda kuanza uanzishwaji au ujenzi au uwekaji wa jiwe la msingi la kutoka Uvinza mpaka Musongati Burundi. Hichi ni kielezo kikubwa na Watanzania wengi wamefaidi ama wanafaidia usafiri wa kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Dodoma kwa SGR. Naamini kila mmoja wenu hapa ameona tofauti kubwa iliyokuwepo wakati tunatumia masaa 9 kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa mabasi, na leo tunatumia masaa matatu, matatu na nusu. Haya ni mabadiliko makubwa yaliyotokea na hayakutokea bure. Haya ni maono makubwa ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. La pili ambalo tumelizungumza ni uanzishwaji wa sherehe za NIT. NIT imeanza mwaka 1975. Kalikuwa ni taasisi kadogo. Leo hii kimekuwa taasisi kubwa kupigwa mfano hapa kwetu Tanzania pia na Afrika Mashariki na Kati. Leo tunaanzisha Center Excellence kubwa sana pale ambayo Mheshimiwa Rais amepeleka karibuni bilioni 50 kwa ajili ya kuanzisha center ile Excellence. Katika Afrika Mashariki haipo popote pale. Lakini la mwisho ambao nimeligusia pale, tunafanya tafiti nyingi Tanzania. Tunafanya tafiti kwenye maeneo mbalimbali. Lakini changamoto vile vile zipo kwenye sekta ya uchukuzi. Tunaamini tafiti zinazofanyika kama tutaweza kuzibadilisha vizuri na tukazifanya kwa vitendo, itaweza kutatua matatizo mengi yanayokabili kwenye sekta yetu ya uchukuzi.
Kama mlivyomsikia waziri, leo kuna haya matukio mawili. Sitaki tena kurudi tena huko kwamba kuna ufunguzi wa hili kongamano, pia tunaanza sherehe za kuhitimisha miaka 50. NIT ilivyoanza ilianza na wanafunzi 78. Leo ninavyoongea tuna wanafunzi 17,000 na kidogo. Hayo ni kozi ndefu, lakini wa kozi fupi kila mwaka tunatoa mafunzo kwa wanafunzi ya takriban 10,000. Sasa haya ni maendeleo makubwa sana, lakini sasa hivi serikali imetuwezesha, tuna vifaa vya kisasa na chuo chetu sasa hivi kinatambulika kimataifa. Tuna ithibati ya TCAA, tuna ithibati inayotambulika na Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo wanafunzi wanaosoma hapa kwetu watakuwa na viwango vya kimataifa na wanakubalika kimataifa. Sasa kama tulivyosema, tutazindua hiki kituo cha umahiri cha usafiri wa anga na operesheni za usafirishaji, ambayo itakuwa ni tukio mojawapo katika kutimiza miaka 50. Ni kituo cha kipekee, ni kituo ambacho sasa tumeshaingia makubaliano na taasisi nyingi za kimataifa katika kutoa mafunzo kwa ajili ya wataalamu wa usafiri wa anga. Lakini hiyo tu haitoshi, serikali hii imetuwezesha tunafungua campus kule KIA kwa ajili mahususi kwa ajili ya mafunzo ya marubani. Sasa hivi ninavyoongea mkandarasi tayari ameshaanza ujenzi. Tunafungua campus nyingine kule Lindi mahususi kwa ajili ya wataalamu wa usafiri majini, yani maritime. Na pia tumeshaanza ujenzi mwaka huu. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana ya chuo chetu cha taifa cha usafirishaji.
Naitwa Dr. John Mahona, ni meneja wa kampuni ya Tanzu ya chuo cha usafirishaji. Kazi kubwa ya kampuni yetu ni ku-commercialize kazi zinazofanyika NIT, kuzifanya kuwa za biashara ili tuweze kusaidia Watanzania kwa ajili ya kutengeneza magari, logistics, transport na ICT. Kwa kazi yetu kubwa ni hiyo. Tunatumia walimu wetu wa NIT ili kufanya hizi kazi.